Tumekuwa tukicomplain kwa sababu governor, baada ya pesa kutoka Nairobi zinakuja Nakuru, pesa hizo hizo hazitakikani tena zichukuliwe zirudishwe tena Nakuru na zirudishwe tena Nairobi. Na ndipo tumekuwa tukisema wakati Senate imeapprove na inasema ya kwamba pesa zikuje, kwa sababu the role of the Senate is to make sure they protect devolution, na haiwezekani ya kwamba ati kuna MOU bandia zitakuwa zinaandikwa na magovernors, hususan Nakuru. Unaandika MOU ambayo is not ratified by the assembly, alafu unagawa pesa za umma kana kwamba ni pesa za mama ya mtu ama ni pesa za familia. Pesa za serikali ni pesa za serikali, ni pesa ambazo they must follow the procurement process ambayo iko. Na ndiposa tunasema ya kwamba the 2.1 billion ambazo serikali ya county inaweka kwa NYS na ambayo inasema ati zingine itakopesha haya, itahire machinery kwa Ministry of Public Works. Tunasema ya kwamba devolution haiwezi uawa ati kwa sababu Raila alikufa na watu waue devolution. Hiyo hatuwezi kubali, na ndiposa tunasema pesa ambazo zimeletwa kwa county lazima zifanye kazi kwa county gani? Kwa county hii. Huwezi kuwa ati Senate ambayo ina lead devolution nao masenators wanyamaze. Na nimefurahi na kwa vile nauliza senator afanye ni one, make sure that the COB does not release a penny to Nakuru until and unless that MOU is nullified. Kwa sababu hatuwezi weka pesa tuweke mashinani, tuende kule mashinani, pesa zifanyiwe public participation, alafu serikali ati through the executive ichukue hizo pesa irudishe. Sasa tunashindwa kama kweli hii ni furaha ipatiwe jeshi, hiyo ni Kirigate ipatiwe sijui nani, hii nazo ni barabara zipatiwe NYS. Kwani gavana wetu ni ya NYS ama gavana wetu ni jeshi? Kwani Nakuru imekuwa a military county? Pesa za Nakuru zitumiwe na watu wa Nakuru, kwa sababu hatuwezi kaa ati pesa zinakuja alafu zinarudi. Kwa hivyo mimi vile ningeuliza senator ni kwamba afuatilie na hakikishe ya kwamba serikali ya executive ya Nakuru imeitwa kwa kamiti ya Public and Account Committee na itwe kwa kamati ya barabara iende iseme nani aliruhusu pesa hizo zirudishwe kwa NYS. Was there public participation? Na kama hakukuwa public participation, kwa nini pesa zinatumiwa vibaya? The cardinal role of Senate is to make sure devolution does not die. Naye president, why are you allowing counties to kill devolution? Kwa sababu wewe ndiye mwenye NYS, wewe ndiye mwenye ministry. Kwa nini mnaallow hiyo public ministry of public work pesa zitoke kwa county zirudishwe? Na unajua hii NYS ndio ilitumika wakati ule wa Waiguru kuiba. Sasa sisi kama Nakuru tena turudishe pahali pesa zilipotea. Sisi hatuwezi kuwa wajinga kiasi hicho. So what we are saying is this, that senator afuatilie na hakikishe ya kwamba mambo Nakuru kumenyooka, Nakuru kumenyooka vile kulikuwa.
Gavana wetu vile anaiendesha kaunti yetu, akiachiliwa ataiendesha vibaya. Kwanza tunasema na tunaona County Assembly ambayo ndio inastahili kuwa inamumulika vizuri na tu oversight ile inatakikana, ililala kitanda moja na gavana. Hakuna kitu hata kimoja wanaweza sema juu ya gavana. Hakuna makosa wanaweza kosoa gavana hata moja. Wamewekwa kwa mfuko. Kazi yao sasa ni praise and worship team ya Susan Kihika, na tukikosa mtu kama governor, kama senator, Nakuru itabomoka yote. Stadium yetu hapa ya Naivasha hatuna stadium. Wamenyakua, wamejenga affordable houses, na wakati wanajenga affordable houses hata kuna vitu zingine hawaangalii. Ile sewer line tuko nayo ya Naivasha ilijengwa 1940s to accommodate 20,000 people, alafu mnatujengea manyumba zingine pale sijui ya 10,000 10,000 units. Yes, hiyo sewer itakuwa ikienda wapi? I think kwanza mngejua kwanza hiyo uchafu itaenda wapi before kujenga. Kila mtatuletea ni uchafu mwingi katika town. Muangalie haya maneno.
Zote za simu za lipa mdogo mdogo kama vile Samsung, Tecno na zinginezo. Songea karibu kupata simu yako pia fanya screen protector na zinginezo kama screen repair. Kama simu yako imepasuka screen, unaweza badilishiwa papa hapa kwa bei. Pia kumbuka tunafanya screen protector na zinginezo kama screen repair. Kama simu yako imepasuka screen, unaweza badilishiwa papa hapa kwa bei nafuu. Songea karibu upate yako leo. Karibu screen protector.
Mekwaga niki?
Kama simu yako imepasuka screen, unaweza badilishiwa papa hapa kwa bei nafuu. Songea upate.